Watu wengi wanashindwa kuweka historia kwa sababu kulipa gharama hawawezi. Kuna mama mmoja, bwana mchungaji, kaniambia, mtumishi wa Mungu, najua unaombeaga biashara kubwa kubwa, ndogo ndogo ziombei, lakini yangu ni ya ndizi ndogo, kuja tuombea. Nikamwambia mimi hakuna biashara siwezi kuombea. Nikamuuliza ni shida gani, nasema hasara tupu, biashara hasara tupu. Haya, nikasema acha nijitolee tu niende. Huyu sasa nimekuta anakula ndizi, ndizi zenyewe anazouza anakula. Sasa utapata faida wapi wakati umekula ndizi ambayo unauza? Hebu niambieni jamani, vitu vingine havihitaji maombi, vinahitaji akili. Hii ndizi hata njaa ikija, badala uvumilie uze ndizi yako, amepiga mbili, nimekuta maganda mbili pale. Sasa nikafikiria faida atatoa wapi? Lipa gharama, akajinyima. Na watu wengi hawaweki, I mean, hawajitolei kujinyima. Wale unawaona wako kule juu wamejinyima, wamejinyima. Mimi wanafunzi wanakujaga kwa huduma yetu, wanasema mchungaji, tunaenda kufanya mtihani, tuombee. Ninawekelea mkono, naambia kwa jina la Yesu Kristo ondokeni, kwa sababu hakuna maombi ya mtihani, ni kile umesoma. Mtu yote asikwambia ati nzi itakuja ati ije ikae juu ya B. Nilienda shule hakunaga nzi wala chochote. Kama hukusoma hukusoma, hata tukuwekelee mkono tukuwekelee mguu, hakuna kitu utashika. Kama hukusoma hukusoma baba, wacha kutusumbua. Ni watu walipe gharama. Mimi nakumbukaga mpaka leo tukiwa tunafanya kwetu darasa la saba Somalia ndo niko, tulikuwa tunaweka maji kwenye karai, tunaingiza mguu. Mnakumbuka hiyo mtindo ndani ya karai? Jamaa moja alikuwa linacheza cheza tu, linacheza. Mimi nikaenda university, leni lenyewe linacheza. Akalikuwa kanatudharau. Tulikuwa group ya vijana saba tumeshikana, lazima tutoke kwa nchi. Nia yetu ilikuwa kwenda kusoma Ulaya. Lazima tutaenda Ulaya, hii Ulaya tutasoma. Yaani tulikuwa wale tumeamua kabisa, hii Ulaya tutaenda by force by power. Na kweli sote tukaenda university na tukaenda Ulaya. Tumetoka Ulaya, mimi nimepata ajira yangu ya kwanza kama mwanasheria, nimenunua kagari kangu ka kwanza, nimepita hapo. Alafu ananisimamisha, haoni hata haya. Hey, ADAM HAJJI. Bwana vipi bwana, ninunulie chips. Nikamwangalia, wakati nikiingiza mguu kwa maji na kufa, si ulikuwa unacheza cheza, enda ukakule hiyo mchezo. Natafuta upande ile wananipenda. Gharama gani unalipa uache historia hapa? Kuna watu mtaondoka hapa duniani, mtazikwa siku hiyo hiyo. Eh? Ukiona mtu amekaa mochari siku 7 ama siku 8, ana mali. Ukiona mtu kazikwa siku hiyo hiyo, ana mali, kaacha Biblia. Biblia ndo kaacha. Nakwambia ukweli, yaani unakufa kwa nyumba za kupangisha, una Biblia kubwa ndio umeachia watoto, mpaka watoto wanaangalia tu hivi. Yaani wanapeana, wewe ndo mtoto wa kwanza, chukua tu. Yaani hakuna mtu hata ana morali. Mimi natamani siku nitakufa, watu wapigane, wajomba zangu waje, mashangazi waje, waseme hii ardhi lazima tugawanye, barua ziende kotini. Mimi nakaa tu huko juu na wafurahia na waangalia tu, hata kuna kitu nimeacha. Wewe unazikwa, watu wanaenda zao makazini, hakuna kitu. Hata mzee wa mtaa, hata balozi hajui kama umekufa. Balozi hajui hata kama umekufa. Umeondoka tu, hauna historia, haujawahi fanya chochote, haujalipa gharama yoyote, wewe upo tu. Waarabu wanasema la ilaha illallah wala ilaha illallah, huku haupo wala huku haupo. Hasa hata hatujui. Nakwambia, na mtoto wangu mmoja wa kiroho Arusha kashikwa akatupwa ndani na immigration. Kashikwa katupwa ndani na immigration. Yaani yeye ni Mtanzania lakini hana chochote cha kuweza kuonyesha yeye ni Mtanzania. Hata cheti ya kuzaliwa hana, NIDA hana, driving license hana, hata ya primary school hana, ya chekechea hana. Yaani jamaa yuko tu. Kiswahili ndo ako nayo. Anaambia, kwani wewe unajua Kiswahili? Kwani Kiswahili hata Waganda wanajua. Na kuna watu wako hivyo tu, hewa kwenye hii ulimwengu, kwenye Mwanza hewa. Ukiondoka hata hatuna habari. Ni historia gani unaacha, unailipia gharama? Hata ukiondoka tuseme baba yule hapa Mwanza kuna Pengo ameacha. Pengo yako inajazwa siku hiyo hiyo kwa sababu ya kutolipa gharama. Angalia Dorcas anakufa, amelipa gharama mpaka Petro anakuja, wanainua vitu ambavyo Dorcas amefanya. We hata ni kitu gani tutainua? Gani? Kalamu yenyewe huna kanisani. Useme tu jamani, mimi sina hela, nimenunua kalamu ya buku, shika muandike matangazo. Ukifa tulie, tulie kabisa, tuseme oi, alinunua hii kalamu ya kuandika matangazo. Angalau kalamu tuko nayo. We ni nini yako iko kwenye ufalme wa Mungu? Tunaweza angalia saa ile tunakuzika, mchungaji Simon akisimama aseme jamani, ile keyboard yenu amenunua. Wacha keyboard, ile taa yenu amenunua. Hata tuseme taa, tutangaze tu, mnamuona huyo amekufa, hii taa. Kuna watu wako hapa hawana chochote, ni kukaa na kusema I receive, I receive, na kutoka na kwenda zao. Pokea gari yako, I receive, I receive. Na hata gari yenyewe hajui kupeleka. Sasa hata ukipokea unapeleka, nani atakupelekea? Pesa ya dereva una, pesa ya mafuta una. We ngoja, ukiona hali yako ni ngumu, wacha kupokea gari, tulia, ngoja wakati wa mabaiskeli, pokea baiskeli yako. Leo nawaambia ukweli. Ni historia gani unawacha kwa gharama? Ni gani? Nini tunaweza kukukumbuka nayo? Dorkasi alikumbukwa hapa duniani na nguo. Wewe hata kiti una. Juzi mtoto wangu amepatikana na hepatitis B. Hebu madaktari niambieni hiyo jina. Hepatitis B inaitwa hivyo? Kuna madaktari huku ndani? Ati? Ile ya kuambukizana. Ndio hiyo. Hauruhusiwi kutoka, unakuwa isolated. Ilimshika. Na ilipomshika akapimwa na daktari. Malik mtoto wangu akapimwa na daktari, akapatikana na ugonjwa na akatengwa kwa shule. Akasema mimi siwezi tengwa, muniitie bibi yangu. Na bibi akaitwa kwa sababu anaishi na bibi. Haya, bibi akaitwa, akamwambia bibi, kuna mahali nataka unipeleke. Bibi akamuuliza hapa, akamuuliza usiniulize. Wakaenda kilomita karibu 30 mashambani kule. Akamwambia bibi, fuata hii njia. Amefuata hiyo njia. Ri ri ri, wakaona kanisa. Akamwambia bibi, simama. Bibi akasimama hapo kanisani. Sasa bibi yake akashangaa, na bibi yake, bibi ya watoto wangu anapenda sana kusikiza watoto. Akashangaa nini? Malik akatoka akafungua kanisa. Akapanda juu ya madhabahu, akajibingirisha, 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 akafika chini, akashuka, akamwambia bibi yake, turudi hospitali. Wamerudi hospitali, amwambia daktari nipime tena. Daktari amempima, amekuta hana chochote. Hana, I will tell you everything. Yuko mzima. Sasa bibi akaniambia, mimi out of curiosity nashangaa, kwani huyu mtoto ameanza designer gani mpya ambayo mimi sijawahi fundisha hii ya kubingirika madhabahuni? Nikampigia simu, nikamwambia Malik, ni nani amekufundisha tabia ya kubingirika madhabahuni kwa sababu sijawahi sikia maombi? Akaniambia, baba, wakati madhabahu inajengwa mama alinishika mkono, tukaenda naye dukani, alikuta kanisa haina madhabahu. Tukaenda naye dukani, tukanunua masimiti, akanunua mchanga, akaleta fundi, na kwa wiki nzima mimi na mama tulikuwa, shule zilikuwa zimefungwa, tulisimamia ile madhabahu ijengwe, na siku ya Jumapili akapeana madhabahu kwa mchungaji. Tulipotoka mama aliniambia, kama nitakuwa nimeondoka duniani, mkiwa wakubwa, mkipata shida yoyote, njoni hapa mumkumbushe Mungu ya kwamba mama yenu alijenga madhabahu. Kwa hivyo mimi nilifika tu pale nikabingirika, nikimwambia Mungu, kumbuka mamangu alijenga madhabahu. Wewe unaachia nini watoto wako angalau waweze kusimamisha mbele ya Bwana? Ni nini? Masengenyano. Yule ndo, yani ile sifa umeacha mpaka watoto wako wanabaki kusikia ni yule anapasuaga kwaya. Mamako ni nani? Mama Margaret. Yule anapasuaga kwaya. Yani hiyo ndo sifa uko nayo. Ndio umeachia watoto wasimamishe. Sasa imagine kuvunja kwaya, watasimamisha wapi? Chochote unachofanya saizi kinadhuru watoto wako baadaye. Mimi nawaambia kila siku, mnamwona huyu binti huyu mdogo, njoo mama, njoo. Huyu hapa, njoo tu bila viatu, Mungu akubariki. Simama hapa. Huyu ni nani jamani? Simama hapa juu. Huyu ni nani? Semeni kwa nguvu. Mumekosea, huyu si mtoto. Huyu ni mke wa mtu.
Atakuja kuolewa siku moja. Huyu ni mama ya mtu, atakuja kupata mtoto siku moja. Huyu ni bibi ya mtu, mtoto wake atakuja kupata mtoto siku moja. Sasa wewe unaangalia hapa, unafanya vitu vya hapa. Huyu akija akifanya makosa atakuja kusahau siku moja, atakuja kwa siku moja. Mimi na mke wangu bwana, tulikuwa tunaendesha gari, tunakimbia Iringa kuhubiri, nikaona lori moja kubwa, nikaambia mke wangu, hii lori na overtake mkebe hii hata iendi. Ya zamani kinafanya kaka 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 kaka. Halafu nikaangalia nyuma, nikapunguza mbio. Punguza mbio kabisa. Mama akaniambia si uipite. Nikamwambia mama, soma hapo nyuma. Nyuma imeandikwa hata bibi alikuwa binti. Nikajua mimi ni binti saizi na yeye ni bibi. Wacha tu ninyenyekee pole pole. Sasa huyu anaweza fanya vitu vikakuja kudhuru watoto wake baadaye, ama akafanya vitu baada ya miaka 20 huyu atakuwa huyu. Tutaitisha watu wanaotaka kuolewa, atakimbia hapo mwenyewe tu baada ya miaka 20. Sasa unakuta watu wanafanya vitu. Asante mwanangu, Mungu akubariki. Hautasumbuka, siku yako ikifika utaolewa. Tena utaolewa na watu wakubwa wakubwa, kwa sababu utaenda university kwa jina la Yesu Kristo. Tena uende Ulaya, usiende university hapa hapa. Sawa? Haya, nishike kichwa. Sema ADAM HAJJI, nimeamua niende university Ulaya. Haya, sawa. Nimeshakula kiapo. Hiyo tunaongea ulimwengu wa kiroho, ni amuelewe. Wewe kaa tu hapa, soma chekechea Mwanza, primary Mwanza, sekondari Mwanza, college Mwanza, uolewe Mwanza, uzae Mwanza, ukufe Mwanza. Hiyo ni shauri yako, hatutakuelewa.